Vodacom, kazi ni kwako.
Na Snura, mambo vipi?
Safi, inakuwaje?
Uko poa kabisa eh?
Ah, mimi mzuka wa kutosha.
Karibu sana kwenye Ayo TV.
Asante.
Hebu tuambie kwanza, sasa hivi umeingia kwenye headline baada ya kutoa nyimbo yako ya video ya wimbo wa Chura. Na katika ile video wewe haukuonekana. Why?
Ah, ile ni mipango tu. Unajua lazima ufanye kitu cha utofauti, sio kila siku unafanya kitu kile kile. Unaboa. Lazima ufanye vitu kidogo vinatofautiana. Mimi nimeshaonekana katika video zangu karibu zote. Kwa hiyo nikaona hii kwa sababu ni video ya kucheza, basi niwape watu nafasi wacheze. Watu wana vipaji, waonyeshe vipaji vyao. Kwa sababu watu wenye vipaji vya kucheza wako wengi, sio mimi tu. Nikaona nitoe fursa watu wacheze kwenye ile video. Vile vile kitu kingine ni kwamba kuna project nyingine ambayo inakuja baada ya video ya Chura. Kwa hiyo hiyo nitakuwa nimeifanya mimi na nimeshaifanya tayari. Kwa hiyo ningeonekana kwenye video, afu hiyo nayo ikija naonekana inakuwa kama ubinafsi fulani. Video nimeachia watu wafanye, mimi nakuja na vitu vingine vya kumhusu Chura. Kama kawa.
Video umeitoa, ipo kwenye mitandao, watu wanaiangalia. Kuna baadhi ya watu wanatoa komenti zao, wanasema kwamba video haipo kimaadili. Wewe unazungumziaje swala hili?
Yaweza kuwa unajua maadili kila mtu anayo yeye mwenyewe. Kuna mwingine kwake yeye anaona kawaida, kuna mwingine kwake yeye anaona ile video haina maadili. Umeshanielewa? Mfano anaweza kaangalia mtu ambaye labda anahusika sana na upadri ama na ushehe, lazima atasema haina maadili. Lakini ukimwekea mlevi anakuambia haina maadili. Ukimwekea mtu mwingine, yani kila mmoja maadili anayo yeye. Kila mtu maadili anayo yeye. Umeshanielewa? Yaani hichi kitu kwangu hakina maadili ama kina maadili. Kwa sababu tunaposema kwamba wengine wanalalamika wanasema haina maadili, lakini wapo wengine wamesifia. Ingia kwenye YouTube angalia ile video, afu angalia watu wangapi wamelike, afu watu wangapi ambao hawajakubaliana na ile video. Ndio utagundua kwamba kuna watu wanapenda na kuna watu hawapendi. Kwa hiyo mimi siwezi kumridhisha kila mtu. Ni ngumu sana katika maisha. Ni ngumu sana sana sana. Umeona, ni ngumu sana kumridhisha kila mtu. Alafu kingine nilichokifanya mimi ni kwamba Chura audio ilipotoka imetoka na staili zake za kucheza. Na hizo staili zimewakaa sana watu. Sasa hivi kila mmoja anajua kucheza Chura na watu wamejua kuicheza Chura kabla video haijatoka. Kwa maana hawakuona kwenye video, tangia audio. Kwa hiyo mimi nilazimika kwenye video lazima staili za Chura zichezwe. Vile vile Chura anakaa kwenye maji, lazima ni mimi nimwakilishe watu wakacheze kwenye mji wa Chura. Sasa watu wakicheza kwenye maji na nguo zinaloa, ndio hivyo mwingine anaona haina maadili, lakini video mimi naona iko poa bwana.
Hebu tuambie idea ya wimbo ni nani ambaye alikupatia na mpaka chorus mpaka jina?
Hii ngoma nimefanya mimi na MC Sudi. MC Sudi ambaye aliimba Napenda Simba Shabiki wa Daa. Yule kaka ndio mimi nilimuita kwa sababu ni singeli. Hii style ni ya singeli na mimi sijawahi kufanya singeli. Kwa hiyo nilazimika nimtafute mtu ambaye anafanya singeli ili nikae naye chini tuelekezane napitia wapi nafanyaje, kwa sababu ni muziki ambao mimi siujui. Kama Hawashi ambavyo Chidi Benz nilikaa naye akanielekeza ku rap nika rap. Kwa hata hii singeli vile vile nilazimika hivyo. Hata taarabu nililazimika kukaa na Thabiti Abduli. Kwa hiyo mimi ni mtu ambaye chochote naweza kufanya. Ninachopotaka kukifanya kitu natafuta nani ambaye anafanya kile kitu nakaa naye. Yeye ndo ananimezesha mimi madini nafanya. Kwa hiyo nilikaa na MC Sudi tukaandika ngoma. Yeye yani naweza nikasema kwa asilimia kubwa yani yeye ndo amehusika sana kwenye ngoma ya Chura. Katika kuniandikia na kunielekeza niimbeje, ni rushe vipi. Si unajua kwenye singeli lazima upige. Wanakuambia kama kawa kama dawa, lazima yani hizo zote kanielekeza nikapiga.
Je, mipango yako iko vipi kuisambaza katika vituo vya television?
Kiukweli kabisa hii ngoma wakati mimi mwenyewe naifanya sikuwa na hiyo plani. Ndio maana naangalia tu watu, oh BASATA fungia, sijui BASATA sijui kitu gani. Kabla ya BASATA mimi mwenyewe msanii nimekuwa BASATA. Siruhusu video yangu kuchezwa kwenye TV yoyote. Sijatoa kwa ajili ya kuchezwa kwenye TV. Ile video ni ya YouTube. Kwa mtu anaposema sijui maadili, sijui watoto, sijui huyo mtoto asoenda library kujisomea anaenda YouTube kumtafuta Chura, huyo mtu mzima, sio mtoto huyo. Kwa hiyo video yangu mimi sijatoa kwa ajili ya kwenye TV na ndio maana sijasambaza kwenye TV yoyote, hata sijaizindua kwenye TV yoyote. Nimeizindua club, baada ya hapo ni YouTube. Mwenye kutaka kuiangalia ingie YouTube Snura TZ, atakutana na video, ataitizama, basi mchezo umeishia hapo. Kuna vitu vingine nakuja navyo kuhusiana na Chura. Kiukweli mimi sijawahi kuitwa na mtu yoyote kuambiwa labda si unazungumzia watu ambao ni kama BASATA, si ndio? Sijawahi kuitwa na BASATA, sijawahi kuulizwa chochote. Na kwa mfano sasa wananiita nimefanya kitu gani? Unajua napo kuna kitu ambacho unafanya watu mpaka wanakuita. Au labda BASATA utasema tunafungia, wanafungia ni wanafungia audio. Au wanafungia ni kwa sababu mimi ninavyojua wimbo nini video yangu ya Nimevurugwa ilifungiwa kwa sababu ile video nilipeleka kwenye vituo vya television na wakasema kwamba oh sijui nimekatika sana na nini, ikafungiwa. Lakini Chura hajaenda kwenye TV ya mtu jamani. Anafungiwa wapi?
Utamfungia YouTube kweli? Inawezekana hiyo? Kitu ambacho hakipo YouTube haichagui. Na mimi sipeleki, yani kabla ya BASATA nimesemaje, mimi mwenyewe ndo BASATA. Nimefungia video yangu isipigwe kwenye TV yoyote hapa Tanzania. Ila Kenya wameanza kupiga kwenye TV. Kiukweli kabisa, kabla hata sijaongelea huko Mamtoni, niongelee hapa hapa Bongo. Kuna watu wana video zao mle ndani, watu wamevaa chupi tu. Watu hawaongei, wamekaa kimya, video zinachezwa, hamna maneno yoyote. Lakini sisi tuliojaliwa maumbo yetu hatujakata vibaya, tunaongelewa sana. Basi mimi sielewi wanachukia au wanapenda. Hapo mimi najiuliza sana, kwa sababu kuna video nyingi sana zimetoka za wasanii wamevaa vichupi tu, vichupi tu, yani chupi tu. Hasa mle kwenye video ya Chura kuna mtu kavaa chupi mle. Watu wote wamefunga mitandio ila wako kwenye maji. Inaonekana haina maadili. Wale waliovaa chupi wako kwenye maadili. Chupi na kisidilia, mtu kitumbo wazi huku wazi. Mimi nishai kuonekana hivyo. Wanaonekana wale ndo wana maadili. Video za Ulaya zinazochezwa watu wako uchi kabisa, kina Rihanna, kina Beyonce wako uchi. Zinachezwa na kwenye TV na watoto wanaona. Hapo kuna maadili. Ah, tunazinguana tu. Mimi bwana hata sielewi hayo maadili yamekalia wapi. Kiukweli mwanzoni ilikuwa majanga, lakini huyu Chura anaruka sana, yani mpaka kakanyaga kanyaga wenzie wote. Yani anaruka karuka kakanyaga majanga, kakanyaga nimevurugwa, usharibu, awashi, sijui nimwage lazi, kakanyaga, alafu huyo anaondoka zake kwa sababu Chura kashafika sehemu nyingi sana kiukweli. Chura karuka sana sana yani. Na bado anaendelea kuruka, afu atazami nyuma sasa. Ndio ubaya wa Chura. Kinachofuata ni Dodoma. Baada ya maisha basement sasa hivi ni maisha Dodoma. Chura anarukia huko wiki hii, Jumapili hii. Baada ya hapo naendelea. Hii ni tour ya Chura bado inaendelea. Lakini kinachofuata sasa hivi ni Dodoma. Dodoma, Kilosa hivyo wiki hii inayokuja. Kiukweli mi kama Kilaka, kama unanifuatiliaga utaona style ya usharibu, majanga, nimevurugwa, unaweza ukaziweka pembeni. Alafu ukija Debe la Vanga ni tofauti na hizo nyimbo. Yenyewe ni vanga kabisa. Ukitoka hapo ukija kwa shoga yake mama unakutana na mduara. Ukija kwenye uko nyuma sana ni taarabu. Ukija kwenye hawashi ni merap. Kwa hiyo Chura ni singeli. Yaani utaniona kwamba jinsi gani mimi nabadilika. Leo unaweza kusikia nimeimba singeli, usishangae siku nyingine ukakuta nimeimba kitu kingine kabisa. Naweza nikaimba hata blues jamani, msishangae. Mimi si Kilaka. Aha, yani achukue nyimbo yangu, ni msanii lakini. Mtu yoyote, yani anachukua nyimbo yangu kisha anafanya hii video yake. Ah, kiukweli hilo siwezi kulizungumzia sana, nadhani labda management yangu ndio inaweza ikajua zaidi. Mimi siwezi kulizungumzia zaidi hilo swala. Ndio siwezi kuzungumzia zaidi. Management yangu ndio itajua kwamba akiomba atapita kule, atajua kama anakubaliwa ama anakataliwa ama inakuwaje. Hilo liko zaidi kwenye ofisi yangu. Siwezi kulizungumzia mimi kama mimi. Yaani ndio hivyo, ofisi na mimi tunaangalia kwanza. Tunatakiwa linapotokea mtu anapoomba tunaangalia. Lina faida, halina faida, lina hasara, halina hasara, liko kawaida ama vipi. Kisha ndo maamuzi yanatoka. Siwezi kulizungumzia mimi hapa moja kwa moja nikawa na maamuzi, hapana, ni ngumu.
Kwenye media ni swali gani ambalo wewe hupendi kuulizwa ukiwa kama Snura?
Ah, mimi kiukweli mtu aniulize swali lolote analojisikia. Niko comfortable kabisa na kujibu chochote yani. Mimi naogopaga maswali, mimi maswali nayapenda. Ah, tena siogopi swali lolote. Yani mimi mtu aniulize swali lolote analojisikia na ninamjibu vizuri. Siogopagi swali wala sijawahi kuachaga kujibu swali toka nimeanza hizi kazi. Aha, Chura ameanza kupigwa. Unajua Chura, video ya Chura leo ni siku ya pili. Ila Kenya wamepiga. Kwa hiyo yaweza kuwa ikasogea ikapigwa na nchi nyingine na nyingine na nyingine, ila kwa Tanzania, Watanzania wenzangu tuendelee kuangalia kwenye YouTube.
Kenya imepigwa kwenye kituo gani?
Sina uhakika sana kituo, mpaka niangalie ni kituo gani, maana nimetumiwa ile. Wamepiga kwenye TV afu watu wamenipigia. Ndio nitaangalia ni kituo gani ambacho wamepiga. Ila meneja wangu ndo anajua zaidi kituo ambacho kimepigwa. Yani kila mtu. Wa kwanza huyu hapa alikuwa pembeni yangu. So niachane na huyo. Yaani nakutolea mfano ambao uko hai, hadi mtu ambaye tuko naye hapa. Kila mtu mpaka wasanii, kila mtu. Kwanza katika ngoma zangu ambazo zimepokelewa pia na wasanii, mimi naona kama hivi wasanii wamenisupport sana. Sana tena. Mpaka kwenye uzinduzi wa video wasanii wamenisupport vibaya mno. Yaani sina cha kuwalipa ila nawashukuru. Inshallah Mwenyezi Mungu atawaongezea. Ila watu wamepokea, watu kuanzia wasanii, watu, yani watu wote. Wote wakishua wa Uswahilini wenzangu, wasanii, sijui wakina, wote wamepokea Chura. Na ndio maana sasa hivi kila wanakopita Chura, Chura, Chura. Yaani imekuwa hilo neno watu haliwatoki mdomoni. Kiukweli namshukuru Mwenyezi Mungu. Rafiki Chura mpaka akamkanyaga majanga ni masiala. Hey. Majanga jinsi ilivyokuwa, lakini imekanyagwa na Chura katika kuruka kwake. Chura anaruka vibaya. Ana kishindo alafu akiruka.
Ambacho mimi nataka niwaambie watu wazidi kuangalia video yangu YouTube, ambaye hajaona aingie angalie kabisa. Na wale wenye shaka shaka, oh video sijui TV sijui. Jamani, mimi sipeleki TV wala sina muda kupeleka TV. Yaani sijapangilia kabisa. Tangia naitengeneza akili yangu nimetengeneza ile video kwa ajili ya YouTube. Kwa hiyo wanaopenda ndo wanaenda kule kuangalia. Sasa na wewe ambaye una maadili yako mazuri, usiende YouTube kuangalia ile video, itakuharibu. Lakini wewe ambaye unapenda mambo ya chura na nini, nenda YouTube kacheki video hiyo.